Niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawasalimia na anawashukuru sana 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 kwa kazi nzuri mlioifanya mwezi wa 10 mwaka jana ya kurudisha serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye madaraka. Mmefanya jambo jema kwa sababu sasa tunakwenda kukamilisha yale ambayo tuliahidi kwenye ilani, nayo ni haya hapa tunayaona kwa macho yetu, pamoja na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo anawasalimia sana, anasema tuko salama, tuchape kazi, twende vizuri, tujenge upendo na mshikamano wa Watanzania ili taifa letu likue liwe na tija zaidi. Lakini jengine, nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kuwapongeza sana wana Michungwani. Kabla ya mwekezaji, mimi niwapongeze nyinyi. Kutoa eneo hili si mchezo, hasa wakati huu ambapo ardhi inapanda thamani kila siku. Lakini mmekubali, mmetoa eneo hili mkampa mwekezaji, na mmejua atafanya hivyo, atawekeza mkijua kwamba ataleta ajira ndani ya kijiji chenu. Na mimi nikuombe sana mwekezaji, ajira 600, robo mbili ajira hizo ziende kijijini, ukiacha zile za kitaalamu. Zile za kitaalamu tafuta wataalamu popote, lakini zile beba gunia, sogeza, sukuma mtambo, ukimfahamisha anaweza kusukuma. Naomba ajira ziende kijijini, kwa sababu wao ndio wamekukaribisha na wamekupa eneo. Lakini pia ukiacha ajira za ndani, tumeona mfano hapo, kiwanda kinaendelea kujengwa, lakini wanawake wenzangu wanafaidi hapo nje, wanapika chakula, wanauza na watu wanapata, na wao wanapata riziki zao za kula na watoto. Sasa nikifikia hapo, nikupongeze sasa mwekezaji kwa uamuzi mzuri ulioufanya wa kutekeleza kwa vitendo sera yetu ya Tanzania ya viwanda. Hapa umefanya la maana. Wakisikika watu wanasifika na uzalendo wa Tanzania. Ndugu yetu John Kessy ni mzalendo wa Tanzania. Bilioni 21 anazoziweka hapa, angeweza kuziweka popote kwengine, ndani au nje ya nchi. Kaamua kuzileta Michungwani. Wana Michungwani, hii mali ni yenu, sio ya John Kessy. Kwa maana hiyo, niwaombe sana mlinde hiki kiwanda. Lindeni hiki kiwanda, kwa sababu kiwanda hiki kitakupeni ajira. Kiwanda hiki kimeanza tu kuzalisha kidogo kidogo, tayari kimeshatoa mchango wa ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kiwanda hiki kuweko hapa. Lakini wakati ananizungusha ndugu yetu John Kessy, kaniambia swala la barabara kilomita 1.5 hapo mbele. Kwani waombe sana, lindeni hiki kiwanda, ndio mali yenu, ndio maisha yenu yako hapa. Ajira 600 nimeshaomba robo mbili zitoke hapa kijijini. Hayo ni maisha makubwa sana kwa kijiji hapa. Anajenga zahanati, jambo kubwa sana. Barabara ile ikijengwa yake, jambo kubwa sana. Na mengine na mengine na mengine yatafuata kwa uwepo wa kiwanda hiki. Halmashauri yetu pia itapata mapato kupitia kiwanda hiki. Kwa hiyo viwanda hivi vina maana kubwa sana. Kama kuna maeneo mengine, nami niungane na waziri wangu, tengeni maeneo ya viwanda. Watakuja wengi wa aina hii, na kuja kwao ndiyo kupata kwenu. Kwa hiyo wakati nampongeza sana mwekezaji kwa maamuzi ya kuja kujenga hiki kiwanda, niwapongeze wananchi pia wa Michungwani kwa kukubali jambo hili, na naomba funueni zaidi ili wengi waje. Mtakavyompokea huyu kwa vizuri, wataambizana hawa na wengine watakuja. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri, niwaombe mbaki salama. Nchi yetu sasa ina maneno mengi, puuzeni, pigeni kazi, zalisheni, tija ipatikane, taifa letu lisonge mbele. Baada ya kusema hayo, Sasa niwaombe ruhusa, mniruhusu niendelee na ratiba, lakini nikimwomba Mungu awabariki sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.